Pole sana bwana.
Simba inadhalilishwa.
Eh?
Simba inadhalilishwa hapo, watu wanakaa na mna kila kisugu mna kabla.
Bana, Simba ananyanyasika ni miongoni mwa maneno ambayo yanazungumzwa, lakini si hayo tu, yako mengi. Sasa cha kufanya ni kutega sikio, lakini pia uniazime macho yako, kwa sababu ziko taarifa nyingi ambazo nitakwenda kukusimulia hapa, na miongoni mwa taarifa hizo ni kuhusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa nini hawakuposti chochote kuelekea dabi ya tarehe 25? Nini hasa ambacho anafikiria? Lakini ziko taarifa zikiwa zinaeleza kwamba Simba na wao wanataka kugoma, wanahitaji kwenda kasi. Sasa hayo na mengine mengi, endelea kuungana nasi ili tukupe ufafanuzi wa kina kweli kweli, na vyanzo vyetu vina taarifa gani kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Simba wananyanyasika? Hilo ndio swali la kujiuliza. Mimi naitwa Cisco, karibu kwenye kisofa cha michezo hapa. Tunapeana taarifa nyingi bora na nzuri za michezo na burudani, lakini nyakati hizi niko na ndugu yangu mchambuzi wa maana kweli kweli kwenye upande wa michezo, si mwingine na yeye anaitwa Steven mwana wa Mapunda. Uko vizuri bro?
Mi niko vizuri, niko vizuri, niko buheri wa afya, mwenye kila aina ya haiba njema.
Ndio. Okay. Okay. Bana, kama uko vizuri ni jambo la kumshukuru Mungu.
Yes,
Pasio na kupoteza muda wowote, nataka japo kidogo, kwa sababu nataka tuzungumze leo vitu vingi na vizito kweli kweli.
ndio, ndio, yes.
Je, Simba ananyanyasika kwenye mpira wa Tanzania?
Hii Simba kunyanyasika naona ni terminology mpya imeweza kuibuka.
Okay.
Mimi sioni Simba akinyanyasika.
Hauoni Simba?
Simba akinyanyasika sioni kabisa. Amenyanyasika katika engo ipi? Labda eneo lipi unasema kwamba hapa Simba amenyanyasika?
Amenyanyasika.
Ni katika engo ipi?
Okay.
Ukiangalia mpaka sasa Simba ni mnufaika na Simba ni mmoja wa watu ambaye anasikilizwa.
Yes.
Ukizungumzia vilabu vikubwa Tanzania, basi Simba naye pia
Yeah. Na leo nitashangaa na mimi pia hata kuona shabiki wa Yanga atoke mbele aseme Yanga ananyanyasika, kwa sababu hizi timu hata zinapoona zinanyanyasika, na ni kweli wakigundua hilo ni rahisi kudai haki yao, tofauti na Mtibwa, tofauti na KMC, tofauti na, unanipata vizuri eh?
Hapana, hapana. Yes, haki yao ni kabisa. Yes, tofauti na Mbao, tofauti na Ruvu Shooting. Ruvu Shooting bwana, yaliyowakuta nafikiri ulisikia, walipokuwa hawajatokea kwenye mchezo walipokwa alama na kushushwa daraja.
Unanipata vizuri? Yes. Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna timu ambazo ukisema zinanyanyasika watu watatoka mbele kusema hapana, lakini kuna nyingine ukisema hii inanyanyasika unasema kwamba yes, biashara aliwahi kuonyesha hiyo kitu kwamba mimi sikusikilizwa, lakini nilikuwa na hoja za msingi za kutotimiza tako la kikanuni, lakini niliweza kuadhibiwa kwa mujibu wa kanuni.
Ndio. Yeah. Ndio. Yes.
Mimi naweza nikasema nanyanyasika, lakini ukisema Simba ananyanyasika, kidogo unaweka mgagaziko.
Yeah.
Ni kitu ambacho hakina ukweli wa moja kwa moja na hakina imani ya moja kwa moja kwamba Simba ananyanyasika.
Sawa, sasa Simba ananyanyasika ndipo ambapo tumeanzia, lakini ziko taarifa nzuri kweli kweli na huenda nyingine sio nzuri, lakini tutakupatia hapa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, nini hasa ambacho kinaandaliwa kuelekea tarehe 25, mipango ipi ipo, utakwenda pia kuisikia hapa. Lakini baadhi ya mipango pia wamepewa baadhi ya mashabiki wenye nguvu kwa ajili ya kuanza kuitoatoa ili kutazama mwitikio wa wanachama pamoja na mashabiki wa klabu hiyo umekaaje, ili waweze na wao sasa kutikisa taifa ama kutikisa kiberiti.
Kiberiti. Yes.
Sasa unaweza ukatikisa kiberiti kikawa na njiti moja, lakini pia unaweza ukatikisa kiberiti ukikuta kimejaa.
Yani unajua Bwana Cisco, hiyo ulipokuwa unazungumza hapo nimekumbuka kipindi ambapo nimemaliza form 6 alafu nikaa nimeenda kwenye yale mafunzo ya JKT.
Yes. Ndio.
Kuna siku mwalimu wetu akawa ametupa zoezi la matumizi mazuri ya rasilimali.
Ndio.
Tukapewa njiti za kiberiti tatu tatu, afu tukaambiwa kwamba bwana, njiti ya kwanza unawasha asubuhi, njiti ya pili unawasha mchana, ya tatu unawasha jioni.
Yeah. Yeah.
Hakuna kuwazima moto kwa mtu bwana.
Yes.
Alafu sehemu ina upepo, alafu ina unyevunyevu, ile unawasha pa, unakuta kuna kitu kile kinjiti kimeloa loa hivi, unajua pa kimesha kuanguka pa, imeshindikana. Kwa hiyo inabidi upitishe dash bila kula. Kwa hiyo sasa ukiangalia kwenye kutikisa kiberiti hapo, yawezekana njiti yako ni zangama.
Yes.
Unatikisa kiberiti namna hii.
Unakuta njiti iko moja alafu yenyewe nayo ina unyevu unyevu.
Kwa hiyo inawezekana ukatikiswa wewe.
Ndio.
Bana, sasa tusikilize pia baadhi ya hoja ambazo zinapata kasi kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii na zikiwa zinapima upepo kuelekea kwenye dabi ya tarehe 25. Kisha mimi na Steven Mapunda tutarejea hapa tukiwa kamili gado kweli kweli kwa ajili ya kukujuza yote ambayo yanapata pia kuendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na yale ambayo yako ndani ya klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba.
Ili si tucheze, marefa atoke Ulaya. Njama sisi tunazijua.
Na nyinyi mna matakwa.
Wewe, sisi tucheze. Naomba uongozi wa Simba tuwe na msimamo. Simba ili icheze, marefa asitoke Tanzania.
Watoke wapi?
Sikilizwe. Marefa hatutaki wa Tanzania wachezeshe marefa ili sisi tukacheze.
Maana na nyinyi mna matakwa yenu.
Tuna matakwa yetu yasisikilizwe.
Yapo mangapi?
Tunataka marefa wasitoke Tanzania, waamuzi kifupi wa mechi.
Moja.
Takwa la pili, tunataka kabla tujacheza mechi tarehe 25 vifutwa uongozi wa GSM kudhamini vilabu vanane vyote. Tulipiga makelele misimu miwili hatujasikilizwa.
Nasema
Udhamini wa GSM vilabu vinane vyote vifutwe. Sisi
unakosa gani?
unasema unakosa gani?
Yani kwa maana ueleweshi huu.
Matakwa yetu sisi tunataka tusikilize, kwa sababu tunaona kuna watu wanataka utawale mpira Tanzania. Kwa hiyo na sisi matakwa yetu yasikilizwe. Uongozi yani GSM kudhamini vilabu vinane ndani ya ligi moja, kabla yani ligi yaisha ufutwe. Na marefa wasitoke Tanzania, marefa watoke nje.
Labda maana yake hamjakutana nao.
Kabla hatujakutana naye. Sisi kukaa kwetu kimya sio wajinga. Simba kukaa kimya sio wajinga. Hakuna mwana Simba anofurahia, hakuna mwana Simba anofurahia. Na ukimwona mwana Simba anaunga mkono hili swala, huyo sio Simba. Hao ndio kina Mchome. Yaani ukimwona mwana Simba anaunga mkono hapa, huyo sio Simba, huyo Mchome.
Bana, hivyo ndivyo mambo yalivyo na hivyo ndivyo ambavyo mambo yameendelea kuwa mazito kweli kweli ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Umesikia baadhi ya viongozi walizungumza huko, lakini baadhi ya mashabiki wenye nguvu pia wanazungumza.
Kabisa.
Mfano wake ni haya ambayo yanazungumza Mandala kwamba hawatacheza hiyo dabi kama waamuzi watakuwa wabongo.
Ndio.
Tafsiri sahihi, hawaamini waamuzi wabongo. Unafikiri Simba wanapataje ujasiri wa kusema kwamba hawaamini waamuzi wa bongo? Mtazamo wako, kwa sababu iko mitazamo mingi, na cha kukwambia klabu ya Wekundu Msimbazi Simba pia kuna hoja ambazo wamezitengeneza kwenye klabu yao, jambo ambalo wanaogopa pia kutoka na tamko, kwa sababu bado hawajaweka mambo sawa.
Ndio.
Ukimya wao unajadili vitu vingi kweli kweli.
Ni kweli.
Wako baadhi ya viongozi wanahitaji klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba siku ya tarehe 25 wapeleke timu hata ya vijana kucheza na Yanga ili tafsirike kama dharau.
Ah! We, ya Novemba 5.
Unanipata vizuri eh? Yes, tarehe 25.
Ya Novemba 5 yatarudi.
Unanielewa eh?
Wakifanya hivyo yatarudi mafuriko makubwa sana.
Yeah. Kwa hiyo baadhi pia viongozi wanatilia mkazo kwamba hiki kitu hakitakuwa na afya, kwa sababu pia itaonekana kuna kitu tumedharau.
Ah, Ah. Yeah. Ndio.
Unanielewa vizuri eh? Lakini pia tufunike kombe mwanaharamu apite.
Mwanaharamu apite. Yes.
Unanielewa vizuri eh?
Ndio, ndio.
Kwa sababu baadhi ya viongozi wanasema tunafahamu pia yaliyotokea tarehe 7 ilikuwa chanzo ni nini. Kwa hiyo hata ya maamuzi yasituumize sana sisi viongozi ambao tunajua kiini cha haya matatizo.
Ni nini? Ya mambo, yes, ni kweli.
Sasa mambo yamekuwa mengi kweli kweli, japokuwa mimi naamini Simba hawataweza kupeleka timu ya vijana kwa sababu kuna baadhi ya wenye au viongozi ambao wanapinga
Ah, kabisa. Ndio.
hata kawaida, yani haiwezi kuleta, unanielewa vizuri eh?
Haileti taswira nzuri, lakini pia ukiangalia bwana Sisco, dabi ya Kariakoo kwa sasa mimi nadiriki kusema ni dabi namba 3 hadi dabi namba 4 Afrika. Ukizungumzia dabi za Afrika utakwenda Cairo ukutane na Zamalek pamoja na Al Ahly, utakwenda pale Morocco ukutane na Wydad pamoja na Raja, lakini pia utarudi pale Tunisia, lakini baada ya kutoka Tunisia utaenda South Africa, lakini baada ya kutoka South Africa lazima uingie Tanzania.
Yes. Yeah. Tanzania.
Lakini ukiangalia kwa sasa Tunisia tumewazidi mbali kidogo, unakuta kidogo angalau South Africa tunaweza tukashindana nao.
Yeah.
Kwa hiyo mimi najiona kabisa ikitoka dabi ya Soweto dabi inayofuata ni Kariakoo dabi namba 4, dabi namba 4 mimi naipa kabisa Kariakoo dabi.
Okay.
Kwa namna moja au nyingine ni mchezo ambao unavuta hisia kubwa kwa Afrika, lakini pia sio Afrika peke yake, na dunia wapenda mchezo wa mpira wa Tanzania wanavutika sana na dabi ya Kariakoo.
Yeah.
Kwa hiyo katika hilo mimi sioni Simba wakiweza kuleta timu B, wakianza kuleta timu ya watoto Kusema kwamba ije kucheza na kina Pacome Zouzoua, shehe, mambo yatakuwa tofauti kabisa.
Okay.
Unajua akileta kitu kama hicho, yale ambayo yaliweza kutokea Novemba 5 huenda yakajirudia na yakajirudia kwa mafuriko makubwa zaidi.
Yeah. Na zaidi.
Yaani wewe uje kumleta mtoto mapafu hajakomaa, alafu aje kumkaba Clement Waridi Mzinze, aise, mapafu yatapasuka.
Ndio.
Mimi nakwambia Simba hawako tayari kuweza kufanya kitu kama hicho, na kama wanaongea yawezekana ikawa ni sehemu ya mind game.
Ya mind game.
Yes.
Yes.
Ya, kama wanaongea hivyo moja kwa moja ni mbinu ya mchezo kuelekea mchezo wa watani wa jadi, kwa sababu pia ukiangalia hizi timu zina kasumba moja. Kama Simba akiwa mwenyeji, basi Yanga anakuwa anakaa pembeni katika kuto kuipa hype ile mechi.
Yeah.
Na sasa hivi ishakuwa official kwamba mechi inakwenda kuchezwa.
Okay.
Simba hapa katikati walikuwa na mzuka sana, mechi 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 mechi. Sasa hivi imekuwa mechi official, wanaanza kurudi nyuma. Kwa maana gani? Kwamba kwanza, jambo la kwanza, mapato yanakwenda kwa mtani.
Yeah.
Jambo la pili, mtani anaonekana kwamba ana hari na morali ya mchezo, ana hari na kile kitu ambacho alikuwa anakidai amekipata. Kwa hiyo ule mwamko unakuwa ni mara mbili yake.
Yes.
Kwa sasa ili kuweza kuipunguza morali yake nje ya uwanja, jambo la kwanza tunatakiwa ili jambo tusili entertain. Ndicho Simba ambacho anakifanya, kuto ku entertain ili jambo, kuto kulipa mileage, ili mradi tu kwamba watu waanze kuona kwamba inakuwaje, inawezekana mechi ikawepo isiwepo.
Yeah.
Kwa kufanya hivyo itawapelekea hata mashabiki wa Yanga wanaotoka mbali na Dar es Salaam waanze kuona kwamba bwana, haina haja ya kwenda, tutaangalia tu nyumbani kwetu, ili kuweza kupunguza ile hype. Hii ni mbinu ambayo inafanyika nje ya uwanja. Mimi nafikiri hawawezi kuwaleta watoto au hawawezi kugomea hiyo mechi.
Okay.
Ujanja huo kwa Simba kwa sasa siuoni, kwa sababu bwana Sisco, tumefika hapa tulipofika, sababu ni Simba Sports Club.
Na mimi ndipo hapo hapo nataka pia kufahamu vizuri, kwa sababu ukiwasikiliza baadhi ya viongozi wa Simba wanasema wanafikiri hata wa matawi wanafikiri hata kuishawishi timu yao isipeleke timu, yani watengeneze na wao changamoto yote ili waonekane na wao wako sahihi. Binafsi kwanza kwenye ile hoja yao ya waamuzi watoke nje ambao wamezungumza pia Mandala, mimi naona haiwezi ikawa hoja ya msingi hata kama wanaijadili haina nafasi, sababu ikumbukwe ligi inaelekea ukingoni.
Haina nafasi. Yes.
Haya mambo hayapo kikanuni, Steve. Of course kama Misri wao walishaweka taratibu zao kwamba tunapokutana sisi, yes, waamuzi watatoka nje mwanzoni, hata ligi kabla haijaanza mnakubaliana, lakini sasa Simba watafanya haya, yeah.
Yes. Zamalek na Al Ahly, basi mwamuzi atoke nje. Yeah. Yes. Bodi ya ligi ya Misri, Zamalek na Al Ahly inafahamika mapema.
Unanipata?
Yes.
Unanipata?
Yes.
Sasa haya hawajakubaliana hata kabla ya ligi kuanza, yanakwenda kutekelezwa vipi na nani atakubali kulipa hizo gharama za uamuzi? Hata kama Simba atakubali, si ndio? Lakini ni kitu ambacho hakiko kwenye utaratibu, sababu utaratibu ni jambo la kukubaliana wewe na mwenzio, kwa sababu mimi na wewe tunafanya kipindi, tusipokubaliana tunakwenda kuzungumza nini kabla ya kipindi, napo pia ni changamoto. Unanielewa vizuri?
Kabisa kabisa kabisa, haiwezekani.
Hatuwezi tukaja hapa tukazungumza masuala ya siasa, jambo ambalo hujajiandaa kwenye siasa. Unanipata vizuri? Kwa hiyo yes, umeona ndio kitu ambacho mimi nakizungumza.
Na sisi hatupo kwenye engo ya siasa. Yes.
Kwa hiyo hiyo hoja na ni kama kweli inajadiliwa kwa ukubwa, binafsi naona ni hoja mfu na haitakwenda kuwa na matokeo chanya, lakini ziko taarifa nyingi kweli kweli za wao kutaka pia kuja na tamko ambalo kama vile na wao la kutingisha kuelekea kwenye huo mchezo.
Kabisa.
Unafikiri hivi vinavyoendelea vina afya na Simba wanaweza labda kufanikiwa kwenye haya baadhi ya mambo ambayo tunayazungumza na kuyasikia kwa ukaribu zaidi?
Kwa engo hiyo ambayo wao wanaiendea, sioni afya katika mchezo wa mpira wa miguu, lakini pia sioni afya kwa klabu ya Simba kama klabu ya Simba kuweza kupata manufaa, kwa sababu bwana Sisco, ukiangalia tumefika hapa tulipofika kwa sababu ya Simba, na hata hii ligi tumechelewa kuimaliza kwa sababu kubwa ni nani?
Yeah. Ndio.
Ni Simba Sports Club.
Ni Simba, yeah.
Na pia ukija kuangalia katika wanufaika wa marefali wa ligi kuu Tanzania bara, wanufaika wa kwanza ni Simba Sports Club. Sisemi kwamba kuna baadhi ya timu zingine hazijanufaika na makosa ya marefali, zipo ambazo zimenufaika na makosa ya marefali, ikiwemo hadi Dar es Salaam Young Africa yenyewe imeweza kunufaika, lakini mnufaika mkubwa ni Simba Sports Club, na unufaikaji wake unakwenda kuamua matokeo ya kwenda kupata alama tatu muhimu ukiangalia.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia katika mechi takriban mechi 7, Simba ananufaika moja kwa moja. Mechi 7 it means kwamba ni alama 21, ambayo alama 21 hii ukimpa mtu ambaye anagombania kucheza playoff au kushuka daraja, ni kwamba ni mtu ambaye anakuwa akipata hizo alama 21 inamboost, anapanda hadi kwenye top 10, hadi kwenye nafasi ya 6.
Yes.
Leo muangalie Kagera Sugar, muangalie Ken Gold, mpasie alama 21. Akipata alama 21 anapanda juu kabisa, anaondoka katika ule mstari wa hatari. Kwa hiyo unaona kabisa upande wa unufaikaji Simba wamenufaika zaidi.
Yeah.
Na ukisema kwamba wakisema waanze kuraise agenda ya kuweza kumleta refa wa kigeni, kwanza katika hoja hiyo maana yake kwamba kwa marefa hao waliopo tu kwao imekuwa favors zaidi.
Okay.
Na zaidi zaidi tu timu zingine zitaanza kuwaza hizi mechi zilizosalia, mechi tatu zilizosalia, Simba anakwenda kunufaika vipi na marefa, kwamba kumekuwa na wasiwasi. Na hadi imekuwa wachambuzi wengi wakiwa wanatengeneza mazingira, mfano kama Simba alivyokuwa busy na mechi za kimataifa, wakasema jamani, tumepumzika kuona penalty za hapa na pale, tumepumzika kuona red card, tumepumzika.
Yeah.
Simba atakaporudi tutaanza kushuhudia tena.
Yes.
Na imerudi tumeshuhudia tena. Yani ukiangalia penalty zina utata, ukiangalia red card zina utata, ukiangalia makosa ya marefari yamekuwa yani yamekuwa ni common.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa kwa upande wa Simba Sports Club kwa hawa marefa ilitakiwa wanyamaze kimya, kwa sababu wao ndio wanufaikaji wakuu.
Okay.
Na ukiangalia hata baadhi ya wasemaji, ukimuondoa Allykamwe, ukiangalia wasemaji wengine wengi walikuwa wakilalamika, manunguniko yao mengi ni maamuzi ya marefari dhidi ya Simba na mpinzani ambaye atakutana naye.
Ndio.
Kwa hiyo kwa upande wa marefari sioni hoja ya msingi kumleta refa wa nje.
Okay.
Lakini pia ukija kikanuni, Bwana Sisco umeliweka sawa hapo kwamba huwezi kumleta refa wa nje hali ya kuwa ligi yetu inaenda ukingoni.
Ndio.
Alafu pia kanuni zetu pia haziruhusu mechi za ligi kuchezeshwa na refa wa nje, na kama zinaruhusu basi itakiwa hizi kanuni zifanyiwe marekebisho mwanzoni mwa msimu, kwamba bwana itakapotokea anapokutana Azam pamoja na Simba, basi marefa anabidi atokee nje ya nchi.
Yeah.
Itapokutana Simba na Yanga, marefa atokee nje ya nchi.
Marefa pia atoke nje ya nchi.
Umeona hiyo, mnakubaliana na gharama za kuwaleta wa marefa, naye anazitoa gharama za kuwaleta wa marefa, mtachangia nyinyi timu mbili ndio mtazichangia hizo gharama za kuwaleta wa marefa, kila kitu na malipo yao na posho zao, nyinyi ndio mtakuwa mnahusika.
Yes. Yeah. Yeah.
Sisi kama TFF, sisi kama bodi ya ligi tunakaa pembeni katika hilo, lakini tu kwamba huyo refa akija, maana yake kwamba ana viwango vya kuweza kuchezesha mechi ya ligi kuu.
Mechi. Yes.
Kwa hiyo ingekuwa hivyo ipo mwanzoni mwa msimu. Sasa hivi ungesema tu kwamba bwana turejee kwenye kanuni fulani, kifungu fulani kinaturuhusu sisi kuweza kuagiza refa wa kigeni. Kwa hiyo hayo ingekuwa ni ajenda na ingekuwa ni hoja.
Lakini sasa hivi
Lakini kwa hili ya sasa hivi ni kwamba wewe ni sawasawa na ule mbwa ambaye anabweka afu anambwekea ndege ambaye yuko angani.
sawa. Steven, kumekuwa pia na mambo mengi ndani ya Simba tuliyazungumza hapa, wanajadiliana, hata ndio maana tamko linachelewa. Taarifa ambazo niko nazo wanajadiliana watoke pia na msimamo gani, wafanye nini, lakini kuna kipindi tuliwasikia wao wanasikiliza mamlaka ya mpira, chochote watakachokisema wao wanatii mamlaka, na ikumbukwe hata hii dabi pia imetangazwa na mamlaka kwa maana ya bodi ya ligi, lakini bado wamekuwa wazito na wanafikiri mambo mengi sana.
Yes.
Unaona Simba labda kama ataanzisha kampeni za kuto kucheza tarehe 25, kuna faida yoyote kwa upande wake ataipata na itawezekana?
Bwana Sisco. Bwana Sisco wanasema hivi wakila kwa mwali na kwa kungwi pia.
Kwa kungwi lazima pia viliwe. Yeah, yes.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ina maana hiki ambacho kimeweza kuliwa side A na side B lazima kiweze kiliwe.
Iliwe. Yeah.
Kwa upande wa Simba, wakidiriki kuleta ujanja mwingine, wakidiriki kwenda kinyume na makubaliano, kinyume na ratiba, hii rungu linakwenda kuwa kali sana kwa upande wa Simba Sports Club.
Okay.
Mimi nakwambia kweli.
Lakini wao wanauliza tarehe 15 ilikuwaje kaahirishwa na dabi haijachezwa, na wao walikuwa na utambua wa mchezo, waliomba hadi kibali cha kufanya mazoezi wizarani, lakini game haikuchezwa. Au ndio wakiuliza tarehe 15 kwa nini haijachezwa dabi, na wao waulizwa tarehe 8 kwa nini haikuchezwa dabi?
Yaani umwambie hivi, ukila kwa mwali na kwa kungwi pia. Umeelewa vizuri hapo?
Sawa.
Na ndio hicho ambacho hata mimi niliwahi kusema kwamba hii dabi kama itakuja kuchezwa, haitochezwa tarehe 15, lazima watu waweze kuwajibika na itahairishwa.
Yes, lazima watu. Yeah. Tunakumbuka. Okay.
Na kama ilivyoahirishwa tarehe 8, nyie mlisema hamchezi, mbona mlisikilizwa?
Okay.
Yanga mmesema wachezi, kwa nini kusikilizwa kwa Yanga nyie inawauma?
Yeah.
Kwa nini? Na kama nyie mna timu kweli, kwa nini msilete timu uwanjani tuamue uwanjani? Kwa nini tunaanza kuongea mambo ya nje ya uwanja zaidi kuliko mambo ya uwanjani? Simba ni timu ya mpira wa miguu. Yanga ni timu ya mpira wa miguu.
Yes.
Manufaa na mafanikio mengi wanayapata kwenye pichi. Sasa kwa nini pichi tunaiogopa? Yaani kwa nini mpira wetu umekuwa kuongea mdomoni kuliko kwenye pichi?
Ni changamoto.
Kwa hiyo lazima Simba walete timu uwanjani ili kama ubingwa wanampokonya Yanga wampokonye kwenye pichi, lakini sio katika hali ya kuanza kutengeneza mazingira. Mimi nakwambia hata ile tarehe 15 walikuwa wanatamani kweli Yanga asije uwanjani, alafu ibaki kama ilivyo waweze kupewa za mezani.
Ndio.
Sasa kwa hiyo kwa nchi hii shehe, mambo hayo hayapo.
Yaani kwa nchi hii uweze kusema kwamba tunamkata alama mtu ambaye amepambania na mtu ambaye yupo katika haki, yuko katika misingi, alafu uikate tu alama yake.
Yeah.
Lungu lingekuwa kubwa zaidi kwa upande wa Tanzania.
Bana, mimi ni kushukuru sana Steven Mapunda, naitwa MC Cisco. Unaweza pia ukanicheki kupitia namba yangu ya simu ya 0782 055 044. Naomba nirejee tena namba yangu ya simu iandike vizuri, ni 0782 055 044. Namba hiyo ni kwako wewe ambayo mfanyabiashara unahitaji kupromote biashara yako, tuitangaze vizuri iweze kufahamika na watu wengi. Lakini pia unahitaji ni kutengenezea tangazo la sauti ama video, tangazo zuri kwa ajili ya kuposti sehemu kadha wa kadha ili biashara yako itambulike, unaweza kupiga namba hiyo. Lakini kwa huduma za MC unahitaji MC mzuri ambaye ni mimi mwenyewe hapa. Lakini je, unahitaji mziki mzuri, unanipata vizuri, na unahitaji pia huduma ya picha pamoja na video. Lakini je, unahitaji huduma ya medsi kwenye harusi yako? Na vipi unataka gari pia tukupe kwa ajili ya maharusi wako? Basi namba ya kupiga ndio hiyo hiyo kwa MC Cisco ili kupata huduma zake ama package zake, na itakuwa nzuri nzuri kweli kweli. Namba yangu ya simu ni hiyo hiyo ya 0782 055 044.
0782 055 044.
Bana, basi tucheki ili tuweze kukutangazia. Tuna mambo mengi kweli kweli ambayo tunayandaa kwa ajili yako, mimi pamoja na Steam Media. Kwa heri.